Mimi ni mwenyekiti wa tawi la Yanga Mwandege. Kwa majina naitwa Saleh Ahmed Ali. Mimi naweza kusema ni mwanzilishi pamoja na wenzangu. Tumeanzisha kwa shida, tumepambana kwa shida, tumefanya kila jambo linalowezekana. Ali Shaban Kamwe, taarifa zako nilizosikia kama wewe unataka kuja Mwandege, mimi binafsi sikulala. Na kuapia kwa jina la Mwenyezi Mungu, mimi ni Muislamu, usingizi na upata baada ya dakika 10 10 kwa usiku. Kukufikiria wewe utakuja hauji. Kwa nini naufikiria? Naufikiria kwa sababu kuna baadhi ya watu wasioipenda Yanga, wale wa upande wa kushoto waliahidi wanauza chips, sijui wanauza nini, walisema kuwa Ali Kamwe Mwandege basi uvunje makabati yetu ya chips. Kwa kutekeleza hili, kwa sababu ni ahadi, kwa sababu mimi ahadi zangu hazipingiki. Baada ya kumpiga mtu goli 5, nilinunua kreti 12 za soda niliwapelekea wana Simba pale, taarifa zipo. Na mimi nitatekeleza ahadi hii ya kuvunja makabati yao ya chips, kwa sababu Ali Kamwe umefika.
Viongozi wangu wa kanda wa klabu ya Young Africans, waratibu mbalimbali, wenye viti wa matawi, na wasalimu kwa jina la Yanga. Hapana, hiyo ndo yenyewe. Na wasalimu kwa jina la Yanga. Inshallah tano zitaendelea. Binafsi nina furaha kubwa sana kufika hapa leo. Nina furaha kubwa sana na nitawaambia ni kwa nini. Wakati ndugu yangu Jecha ananiambia kuna tawi liko Mwandege, unatakiwa uende ukalitembelee, uende tukazindue lile tawi. Tuna ofisi za tawi tunataka tujenge. Vitu vingi sana inieleza bwana Jecha. Na anajua kwenye ofisi yake mezani mwake kuna matawi zaidi ya 1000. Wanachama kama sisi wanaomba uongozi wa makao makuu uende ukayatembelee. Wakati ananifuata alikuwa anajua kuna ugumu ataupata mimi kuja hapa. Lakini nikamwambia ndugu yangu Jecha, pamoja na yote, Mwandege mimi ni nyumbani. Hili watu wanaweza wasielewe, lakini mimi nimeishi hapa Mwandege mwaka 2013 12 kama sikosei, nimewahi kuishi hapa Mwandege. Kwa hiyo leo sijakuja kuzindua tawi, nimekuja wapi? Asanteni sana kwa kunikaribisha nyumbani ndugu zangu. Lakini furaha ya pili ambayo imenifanya nije hapa ni umoja ambao Bwana Jecha inieleza mko nao upande wa huku. Hapa naambiwa sio tu watu wa Mwandege wapo, lakini matawi mbalimbali mmeweza kuhamasishana, mmekuja kuungana na tawi hili kwenye kulizindua. Kwa hili tujipigieni makofi sana. Huu ni mfano ambao inabidi tuondoke nao kama makao makuu kwenda kuwaambia wanachama wengine. Sifa ya kuijenga Yanga yenye nguvu kwanza ni Yanga kuwa moja. Hatuwezi kuwa timu yenye nguvu kama matawi yako mbalimbali. Matawi yakiwa pamoja, tukisapotiana pamoja na nguvu ikawa moja, ndio tunaitengeneza Yanga moja yenye nguvu. Kwa hiyo hapa leo tumetengeneza mfano ambao wote inabidi tuuige. Bwana Kigelegele, tawi lako linaitwaje? Wakali wa Jakaya. Nendeni kapeleke ujumbe huu kwamba watu wa Mwandege ni wamoja, na hiyo ndio ikawe siri yetu na silaha yetu ya kufanikiwa. Baada ya kusema haya, nimeambiwa kuna zoezi hapa la kugawa kadi. Hizi kadi kimahesabu hazifiki hata 10. Zipo ngapi? Hizi nimeambiwa ni kwa niaba ya kugawa. Lakini nimedokezwa hapa na miongoni mwa waratibu wetu kwenye idara yetu ya wanachama, ndugu yangu Niko, watu ambao mmeonyesha utayari wa kuwa wanachama wa Yanga mnafika zaidi ya 100 kutoka hapa Mwandege, ambao mmeonyesha utayari wa kuwa wanachama wa Yanga mnafika zaidi ya 100. Lakini kwa masikitiko makubwa, Ambao tayari mmekuwa wanachama, hamfiki hata nusu ya hiyo idadi. Sasa hii furaha ambayo tuko nayo, hili shangwe ambalo tuko nalo, litakuwa halina maana kama sisi hatutakuwa wanachama hai wa klabu yetu ambao tutakuwa tunaisupport timu yetu kwenye maendeleo. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, kutokea leo nimefika hapa kiongozi wenu, nataka mniahidi kwa sauti kubwa, lini tena nitarudi hapa tukiwa tayari tumefika wanachama 100. Nataka mniambie nyie, muweke ahadi yenu kwamba kiongozi unaondoka leo, lakini baada ya muda fulani ukirudi hapa Mwandege litakuwa tawi rasmi lenye watu 100. Nawaambia hili kwa sababu katiba yetu ya Yanga ambayo sisi wote ndo tumeitengeneza, katiba yetu inalitambua tawi mpaka lifikishe idadi ya wanachama 100. Ndiyo tawi linatambulika rasmi kwenye katiba, na ndiyo tawi linakuwa na haki ya kuja kushiriki kwenye mkutano mkuu. Kwa hiyo leo nimekuja hapa na hii clip rais wetu ataiona, yupo Morocco saizi. Kimsingi nimefanya makosa kwa sababu nimekuja kuzindua tawi ambalo halijakamilika kuitwa tawi kwa mujibu wa katiba yetu. Lakini ndo nyumbani, ndio watu wangu nyie, ndio mmenilea hapa, nimekuja, si ndio bwana? Nimekuja nyumbani, nitaenda kumwambia yote sawa, katiba hairuhusu, lakini Mwandege ni nyumbani. Waliniita wazazi wangu, kaka zangu, dada zangu, nimeenda. Lakini la msingi, ili mniheshimishe sasa, lazima tufike watu 100 kwenye tawi letu. Lazima ifike siku kila mwana yangu toka Mwandege awe na kadi yake ya wanachama. Hii ndiyo heshima kubwa ya klabu yetu. Si mnaona haya mashindano ambayo tunacheza haya? Yule mchezaji anaitwa Pacome yule. Makofi kwanza kwa Pacome. Yule mchezaji anaitwa Pacome yule. Kadri anavyozidi kufanya vizuri, lazima tuelezane ukweli hapa, sababu tuko wenyewe hapa. Kadri Pacome anavyozidi kufanya vizuri, ndio watu wenye tamaa wanazidi kumsogelea. Na watu wenye tamaa hawamsogelei tu hivi hivi kwa maneno, watamsogelea na fungu kubwa la fedha mkononi. Kwa hiyo wakati anatufurahisha, hofu yangu na hofu ambayo wanayanga mko nayo yatajirudia yale yale ya Fiston Mayele. Sasa sisi tushavuka level za kuwa club nyonge. Hatuwezi kila siku tunatengeneza wachezaji wazuri, wanafanya vizuri, alafu anakuja mtu anamchukua mchezaji wetu mzuri. Hili jambo lazima lituume. Na likishatuuma, maana yake twende tuipe nguvu ya kiuchumi klabu yetu. Tukishajisajili wote, tukalipa ada zetu, maana yake hata akija klabu yoyote kubwa Afrika, Pacome atawaambia mnanipa shingapi, ila hiyo tayari Yanga wako nayo. Hawezi kuondoka. Haya mashindano tunaocheza haya, ukipita kwenye magrupu ya WhatsApp ya wanayanga wenyewe, ukija kwenye vijiwe vyetu wenyewe wanayanga, kilio kikubwa mlicho nacho, injinia tuletee striker. Uongo kweli? Uongo kweli? Sasa huyo striker injinia anamtikisa kwenye mti? Hamna. Huyo striker ambaye sisi tunamuona kwamba akija kwenye timu yetu, yule Al Ahly hapa angekufa, sijui kule Medeama naye angekufa. Huyo mshambuliaji tunayemuota huyo ni gharama. Na kibaya zaidi, tupo kwenye dirisha dogo. Dirisha dogo, mchezaji mwenye viwango vikubwa ni lazima ugonge hodi kwa mtu ukamchukue huko alipo. Sasa hiyo ni gharama. Tumsaidieni rais wetu kwenye kuiendesha klabu yetu. Na msaada mkubwa ambao sisi wanachama tunaweza kumpa rais wetu pamoja na kumwombea dua ni kujisajili kuwa wanachama. Rais wetu akiwa anakwenda kutafuta hawa washambuliaji, akiwa anajua wanayanga wamenituma na hela yao ipo, ana nguvu na kiburi cha kuongea na mshambuliaji yoyote. Hata huyo Mayele tunaweza kumrudisha. Si hela ipo? Si hela ipo bwana.
Kwa hiyo tumsaidieni rais wetu, tuhakikishe kila mmoja anakuwa balozi kwa mwingine kumueleza umuhimu wa kujisajili kuwa mwanachama. Bado hamjanijibu ahadi yangu. Lini mtakuwa wanachama 100 hapa? Mwenyekiti ameniambia Februari, jipigieni makofi. Februari maana yake ni kutoka leo tunakula Christmas inshallah, tunakula ubaba mwaka mpya, tunamaliza Januari, tushalipalipa ada pale. Februari Mwandege tunatimiza. Tukishafika watu 100, sasa na mimi nawaahidi. Tukifika watu 100 hapa si nyumbani nimewaambia, tukifika watu 100 hapa mambo mawili itayafanya. Jambo la kwanza, siku hiyo tutaweka sherehe tena ya uzinduzi wa tawi letu. Na kwenye hiyo sherehe mimi peke yangu nitanunua mbuzi wawili tuje tule hapa peke yangu. Lakini kwa kuiheshimisha Mwandege yetu, nitahakikisha pia rais wa klabu yetu anakuja hapa siku hiyo. Kwa hiyo mimi ahadi zangu kwenu ni ngapi? Ikifika mwezi wa pili inshallah nyie timizeni ya kwenu, tuandae sherehe yetu hapa. Tuje tusherekee kwenye tawi la nyumbani. Na mtakuwa mmeniheshimisha. Bwana rais, twende nyumbani tukale mbuzi. Si ndio bwana eh? Mbuzi na mama anasema mbuzi na mpunga. Ama anataka mbuzi na mpunga. Sio mbuzi na supu, mbuzi na mpunga. Inshallah tutakula mpunga mama, wala usijali. Kwa hiyo jambo la msingi kuliko yote, tuhakikishe kila mwana Yanga anajisajili, anakuwa mwanachama wa klabu yetu. Kabla sijakabidhi hizi kadi. Sawa. Kabla sijawakabidhi hizi kadi ambao ni wawakilishi ambao wameandaliwa kwa ajili ya kuwapa, ndugu zanguni, msimu huu tusikilizane kidogo. Tusikilizane kidogo. Kama kuna msimu mgumu, Yanga tuko nao ni msimu huu wa 23-24. Ni mgumu kwa sababu tupo kwenye michuano mikubwa zaidi barani Afrika kwenye ngazi ya vilabu, lakini pia kwenye ligi yetu ya ndani hasadi zimekuwa nyingi kweli kweli. Roho mbaya zimeongezeka. Unajua mtu mwenye roho mbaya sifa yake ya kwanza hana uwezo. Kwa hiyo kama hana uwezo anakuombea mfanane. Unajua kwa mfano saizi michuano ya kimataifa sisi Yanga tunaumizwa, tuna pointi 2, inatuuma. Na ndio maana tunapigishana kelele wenyewe kwa wenyewe tushinde. Lakini wenzetu kwa sababu hawana uwezo, sifa yao ni roho mbaya, wao wanafurahia tuko wote chini. Yaani sisi na wao, wao wanasikia raha. Na wanatuambia nyie mlisema mna timu nzuri, mbona mpo chini kama sisi? Yaani wao wanasikia raha. Kwa hiyo maana yake tuna vita kubwa ya kupigana sisi kama wanayanga. Huu ujumbe na uacha hapa nyumbani. Kama Yanga msimu huu tuna vita kubwa ya kupigana tuweze kufanya vizuri. Kule kimataifa sio kwamba haiwezekani. Sio kwamba haiwezekani. Inawezekana kabisa. Jana kumefanyika tuzo za CAF jana usiku. Jana Al Ahly ametangazwa kuwa klabu bora ya mwaka 2023. Jana kapata tuzo yake. Lakini ndo Al Ahly huyu ambaye Benjamin Mkapa Pacome anafunga goli, anaofuata mpira tuanze kwa haraka. Yaani maana yake tulikuwa tuna mnao huyu huyu klabu bora huyu. Tulikuwa tuna uwezo wa kufunga goli na tukataka mpira uanze kwa haraka tucheze tena. Wenzetu walifunga goli na Al Ahly hapa walikimbia mpaka kwa mashabiki kushangilia. Lakini Pacome kafunga goli kaofuata mpira tuanze tena. Yaani maana yake tunataka kushinda hiyo mechi. Sio kwamba haiwezekani kufanya vizuri kimataifa. Inawezekana, lakini lazima mnielewe, vita yetu ni kubwa mno. Kama hatutakuwa pamoja na tukawa tayari kushikana kupigana kwenye vita hiyo, tutabaki chini wote kama wenzetu, na wao watakuwa wamefanikiwa kwa kuiweka Yanga chini. Sasa tusikubali hilo jambo. Hizi mechi mbili za nyumbani zinazokuja Benjamin Mkapa, Na niwaibie siri hapa. Tulikuwa na kikao kirefu sana na President Engineer Hersi jana usiku. Discussion kubwa ni kiingilio kwenye mechi ya Jumatano dhidi ya Medeama. Mtu anasema tuweke hiki, kuna mtu kasema hadi 1000, keni 1000. Asalala. Rais akaniambia acha nilale, kwa maana ya jana. Leo atanipa nini ambacho amekifikiria. Lakini kiu ya rais wetu ni kila mwana Yanga aende Benjamin Mkapa akapigane ile vita pale. Ndio kiu kubwa ambayo rais yuko nayo. Kwa hiyo nina wasiwasi hata hiyo buku inaweza ikashushwa. Kwa sababu kiu yake ambayo amenionyesha, anataka kila mwana Yanga akiamka asubuhi ajue nina kazi ya kwenda kuisupport timu yangu Benjamin Mkapa. Tulipofika hapa sio mchongo ya hela. Yaani tulipofika hapa hii twende mbele, sio issue tena za hela. Sijui tuingie wangapi tupate hela, sio. Hapa twende Yanga wote tukasupport timu yetu iende. Hela tutazipata robo finali. Ukifuzu hapo ukienda robo finali kuna zaidi ya bilioni 2 zinakusubiri kule. Kwa hiyo lengo letu sasa hivi halipo tena kwenye hela kutafuta wanachama sijui wafanyeje. Tunataka tuunge nguvu yetu wote twende hivi. Si mnafuatiliaga mpira wa Afrika nyinyi? Hamuonai kuna mechi hapa mambo yanakuwa magumu, Moise Katumbi anatangaza leo Mazembe wote njooni uwanjani. Si mnaonaga hapa? Mamelodi si mnaonaga hapa kuna mechi mambo yanakuwa magumu, bwana wewe vaa jezi yako tukutane uwanjani. Hawafanyi kwa ushamba, wanajua nguvu ya mashabiki wanapokwenda uwanjani. Na ndio kitu ambacho rais wetu anakitafuta kwenye mechi mbili zinazofuatia. Tukipata jibu leo nitawaambia. Kama utaingia kwa 100, 200, 500 nitawatangazia. Lakini jambo la uhakika, kiingilio kama kitawekwa hata hiyo 3000 haitafika. Hiyo nawahakikishia. Kwa sababu tunachokitafuta safari hii ni kila mwana Yanga akose sababu ya kumweka nyumbani asishindwe kuja uwanjani. Yaani ukibakia wewe nyumbani, wewe roho yako tunahesabia na wale. Kwa sababu huna msaada na sisi. Kama unatengeneza mazingira kila mwana Yanga aamke asubuhi aseme leo ni siku ya kwenda kuipambania klabu yangu, alafu wewe ukabaki nyumbani, wewe na wenzetu ni wale wale, tutashindwa kutofautisha. Kwa hiyo nawahakikishia kutoka leo, Jumamosi tuna mechi hapa ya ligi dhidi ya Mtibwa, inshallah tutashinda hiyo. Jumatano anzeni kujiandaa Mwandege, anzeni kujiandaa na mtoko wa Jumatano. Mwenyekiti, anza kuandaa magari, anza kuandaa wanachama, tunataka tuwe wengi Benjamin Mkapa Jumatano. Mechi ni saa 10. Mechi ni saa 10. Na ule Mwarabu alichomoka, tulimpiga saa 1 yule, ana bahati sana. Tutakuwa tumpige saa 9. Dakika 10 anaomba maji, dakika 10 maji. Anayefuatia saa 9 yule. Jinga wakati wa kwenda tu. Mwishoni mwishoni hapa Afrika hakuna huruma. Nyie si mmeona mechi ya juzi? Kibabaye kapigwa teke la shingo, refa anamwambia jikaze. Kuna kujikaza, sio masuala kuuana hayo. Tumefunga goli la wazi. Refari anashangaa na kibendera vipi? Kwa maana yake atakaye kuja kwetu na sisi akiondoka anatakiwa kasimulie. Kule. Wale Yanga waone hivi hivi tu. Akasimulie kama sisi tunavyosimuliana sasa hizi. Tumenyimwa goli sijui nini na nini, sijui lazima tutengeneze mazingira watu wakasimuliane kuhusu Yanga wanapokwenda huko. Na hayo mazingira ni sisi kwa tujae. Wale Medeama hawajawahi kucheza mechi pakiwa na mashabiki 10,000 uwanjani. Hawajawahi. Wakitukuta 60,000 pale, cha kwanza tumeshawashangaza. Hawajawahi mechi watu 10,000. Juzi tumeangalia mechi pale Ghana, ukijumlisha wote hatufiki 3,000. Jumlisha wote ambao tumeingia mule ndani, sisi Yanga na wao, hawafiki 3,000. Kwa hiyo tukifika 60,000 Benjamin Mkapa yule kwanza shampagawisha. Kwa hiyo hili ni ombi langu kwangu mwenyekiti, naomba kuanzia leo tukiachana, anza kuwaambia wana Yanga twendeni Benjamin Mkapa siku ya Jumatano.
Twendeni kwa wingi tukaisapoti timu yetu. Tulipofika hapa, Yanga haimuhitaji Pacome, haimuhitaji Max, inakuhitaji wewe mwananchi kuungana na timu yako twende mbele. Sisi tumeelewana vizuri?
Huyo ndio mwenyekiti kamati ya hamasa ya kanda kwa MCSTZ. Ndio mwenyekiti.
Huyu huyu Bana amenipa kidogo hapa, ananiambia wewe ndio mwenyekiti wa kamati ya hamasa ya kanda.
Huyo huyo.
Kwa hiyo niendelee kuongea na wewe. Umeipokea eh? Sawa. Basi baada ya kusema hayo, naomba nigawe hizi kadi kwa haraka haraka. Najua watu mmeandaa wa karibu hapa. Kuna mtu anaitwa Mayansa Kaula.
Manyasa Kaula.
Mayansa Kaula. Sasa wewe kameramani njoo huku.